Wamekamatwa jumla ya watoto wa ibilisi wanaovuka 60, ambapo katika hao 20 wamefungwa, 20 bado wako mahakamani na 22 vilipewa dhamana kwa sababu ya umri wao ili taratibu nyingine ziweze kuendelea. Nasema kwa sababu ya umri wao kwa sababu wote tunajua watoto wa ibilisi wanaolalamikiwa hapa na wanaojaribu kufanya matukio ni vitoto ambao viko kati ya miaka 10, 9 mpaka 15. Ni watoto ambao kimsingi wanatakiwa kuwa karibu mno na wazazi wao ili waweze kuangalia. Hata hivyo, kwa sababu waliachiwa wakaingia kwenye hii hali, hatuna namna, lazima tuwakunje, kwa kuwa samaki asipokunjwa na mamaye atakunjwa na ulimwengu. Tumewakamata baadhi wakiwa na bisibisi, wakiwa na viwembe na baadhi wakiwa na mapanga. Watoto wa ibilisi, ukamataji umekuwa ukiendelea kila wakati na wanakamatwa kwa kiwango kikubwa, lakini tatizo linalokuja ni misimamo ya kisheria. Kumbuka huyu mtoto ni wa miezi miaka 12, 13, 14. Huyu hatutegemei akutane na strict punishment kama ilivyo mtu mzima. Hawa ni wale ambao wanakutana na adhabu mbadala ikiwemo kuchapwa viboko. Kwa hiyo hata wale wanaofikishwa mahakamani katika hali ya kawaida kwa sababu ya umri wanajikuta wamekutana na adhabu ambayo sio severe, ni adhabu ambazo kwa umri wao wengine ni anachapwa viboko, akishamaliza kuchapwa viboko anarudishwa nyumbani, kwa sababu tunaamini kisheria kwamba ule bado ni umri ambao unaweza kumbadilisha mtoto kwa kumwambia kisaikolojia kuliko kumpeleka gerezani akakae huko. Sasa tunawakamata, lakini mwisho wa siku tutawakamata hawa nao watarudi wapi? Mtaani. Bado jukumu la wazazi. Mtoto wa miaka 12, 13, huyu yuko chini ya uangalizi wa mzazi kwa 100%.